Arsenal pia yuko kwenye viwango vizuri haswa, lakini leo hii wanaposema kwamba huenda katika msafara wa mamba hatukose Burukenge.
Ati?
Kwenye msafara wa mamba hakukosekani Burukenge.
Aha.
Tujue kama Burukenge atakuwa Everton, Burukenge atakuwa mwana West Ham, ama Burukenge huenda akawa Arsenal au Man City.
Nimeshakupata. Na hii mambo ya Burukenge umetoa wapi?
Ndio udadisi. Ni udadisi. Maana unajua kwamba Rocho tunapotarajia kwamba Everton, unajua sasa watu wote wameweza kushift. Wamesema kwamba wanaangalia West Ham. Kila mtu anaangalia West Ham, anasema kwamba angalia mshike sare ama amwadibu. Wanasahau kwamba pia Everton anaweza chafua maji upande wa pili.
Kweli?
Tumejua tusiangalie tu kwamba West Ham wanaomba kwamba angalau sare ama amzibue Man City. Huyu Everton pia tumwangalie na jicho la tatu. Huenda pia akachafua maji upande huo. Ndio unaweza pata kwamba City anazibuliwa na mwana West Ham.
Naam.
Lakini Everton pia kule Fly Emirates anaamua kuchafua maji.
Unasema uwezekano huku pande zote mbili.
Upo tena mkubwa jamani, tusidanganyane, tusiangalie upande mmoja tu kwamba West Ham, West Ham. Huyu Everton pia anajua kwamba anamaliza ligi, japo haangalii mambo ya kushuka ngazi na kupanda, yuko vizuri, lakini chochote kinaweza tokea. Kama Aston Villa alifanya mambo, alivyomzibua nyumbani huyu mwana Arsenal.
Ndio. Naam.
Everton pia ana nafasi.
Unasema kazi ipo.
Kazi ipo Arocho.
Kuna kitu ambacho nimeona na mwana Everton kabla kumpisha msikilizaji naye pia aweze kuchangia. Kuanzia mwezi wa Aprili, kando na Manchester City, Arsenal na Chelsea, Everton ndio timu ambayo pia imeweza kuzoa alama nyingi zaidi kwenye ligi hii kuanzia mwezi wa Aprili. Manake Everton ameweza kuzoa alama 17. Unanipata?
Ndio.
Yaani ukianza mwezi wa Aprili ukija ukisonga. Kando na Manchester City ambaye pia amekuwa na msururu mzuri, Arsenal ambaye pia amekuwa na msururu mzuri kando na kupoteza dhidi ya Aston Villa, naye Chelsea ambaye nimekuwa nikimtaja hapa sana. Everton pia ndio timu nyingine ambayo pia imezalisha, inamaanisha kwamba pia yuko kwenye form.
Anamsumbua. Yeah, yuko vizuri. Everton yuko vizuri.